Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, bila shaka hujambo na karibu katika kipindi chetu pendwa cha Nyota ya Mwanamke. Ukiona namna hiyo kipenga kimelia, basi unajua tayari Nyota ya Mwanamke iko hewani na tunaitana kama familia na jamii, tunakusanyana kuweza kujuzana kipi kinachoendelea. Leo tutakuwa na wageni wetu kama kawaida hapa studio, kina mama wazuri kabisa, lakini tutazungumza juu ya swala ni zuri, lakini tunataka kukumbushana tulikotoka na tulipo na tunapotaka kwenda. Mada yetu ya leo itahusu, je, kuna umuhimu gani katika kufanya sherehe za harusi usiku na si mchana? Je, umuhimu gani uliopo? Kwa nini tunafanya sherehe za harusi siku hizi ni usiku badala ya mchana? Na tunasema watoto tunawapenda lakini hawaruhusiwi kushiriki. Ili kuyajua haya na mengine mengi, basi nikualike tuweze kuwa pamoja katika kipindi chetu tukiwa na kina mama hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Karibu. Wamama wazuri, habari za huko mtokako?
Salama.
Salama.
Familia?
Hawajambo.
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Mbona hamna amani kama vile mjaomba ruhusa?
Jamani, tunaomba ruhusa.
Taarifa wanafahamu akapigiwa simu mkatakiwa mbele mlikotoka.
Hapana, tuko vizuri.
Hapana, tuna taarifa.
Wana taarifa.
Taniwe radhi kidogo ile watazamaji, afya kidogo imeleta mgogoro, lakini tutakwenda tu, hakuna namna, mradi upate kile unachostahili kukipata. Okay. Tuna mada tumeleta hapa mezani leo ya kuna umuhimu gani katika kufanya sherehe za harusi usiku badala ya mchana. Tukiwa kama wazazi, walezi na wengine tayari sakramenti ya ndoa tumebarikiwa kuipata na wengine bado hawajaipata, wanaitamani. Je, tuulizane kwa pamoja tukiangalia tulikotoka na tuliko na tunakotaka kwenda. Binafsi mimi nitaongelea kidogo, nakumbuka nilivyokuwa enzi hizo bado mtoto mdogo, kwa naona kule kijijini kwetu tulikuwa tunafanya sherehe za harusi mchana. Tunatoka kanisani kufunga ndoa, alafu tunakuja kama ni nyumbani kumefungwa hema, pamerembwa rembwa na kanga na maua maua fulani, basi tunafanya sherehe pale na nini, watu wanafurahi. Saa 12 shughuli zimeisha, kila mtu anarudi kwao au kwake kuendelea na shughuli zake. Ilikuwa kidogo inapendeza, tulikuwa tunashiriki watoto wadogo mpaka watu wazima, mpaka kuna mahali tunafika unatamani, aisee, na mimi nitamani nikiwa mkubwa niolewe bwana, kumbe kuolewa kuna raha hivi. Mwingine natamani na mimi nikiwa mkubwa natamani nioe, kumbe kuoa ndo raha hivi. Lakini kwa nini siku hizi tunafanya usiku na tunaweka kidogo watoto wanakuwa kama hatuwahusishi katika haya? Karibuni. Haya.
Asante.
Ehe, karibu.
Kwa mimi ninavyoona, nadhani labda ni kwa sababu kutokana na sasa hivi pia majukumu, watu wanaona kuna wengine labda watu tunachukulia wale waalikwa, unakuta labda ameajiriwa, si ndio?
Okay.
Katika kuajiriwa mtu anaenda kwenye shughuli zake, anafanya majukumu yake ya kazini, jioni anapata muda wa kwenda kwenye kuhudhuria shughuli, lakini mchana anakosa. Ndio maana hivyo wanaona.
Zamani alikuwa hakuna watu walioajiriwa eh? Hapa zilikuwa hazifanyiki.
Walikuwepo.
Karibu mwingine.
Asante Labda mimi kwa kuongezea, inaweza ikawa hiyo au na sababu nyingine ni katika utamaduni ule tuliozoea.
Walikuwepo.
Utamaduni tuliozoea kwa maanisha kwamba tumeona harusi kwamba tunakuwa tumeona harusi zinafanyika usiku. Kwa hiyo tumechukulia kwamba harusi inafanyika usiku usiku usiku, lakini pia tungekuta utamaduni toka mwanzo harusi inafanyika mchana, kuja kubadilisha kuja usiku ingekuwa ni shida. Kwa hiyo nadhani kwa upande mwingine ni utamaduni kama Afrika tuliozoea. Ndio maana tunachukulia kama lazima usiku zifanyike sherehe, na kwa wengine sasa zikifanyika sherehe usiku ndio wanachukulia sasa kwamba usiku ndio yafanyike mambo mengine, kama mfano hasa kwenye swala zima la mavazi.
Okay.
Unakuta mtu anaenda usiku kwenye sherehe amevaa nguo ambayo haina staha kuvaa kwenye shughuli, sababu anajua ni usiku, anaona mtu hatamuona. Lakini ingekuwa mchana, yale mavazi kwa mchana mtu anajisikia aibu kuvaa. Na ndio maana unakuta anasema watoto tunawapenda lakini hawaruhusiwi, kwa sababu hata mavazi yanayovaliwa kwa ule muda kwa watoto sio maadili mazuri. Kwa hiyo nadhani mimi hasa utamaduni tuliokuwa tumezaliwa tumeukuta, kwa hiyo tumeuchukulia vile vile. Kwa hiyo pia tunaweza pia tukaubadilisha, japokuwa unaweza ukawia ngumu katika mazingira sasa hivi tuliokuwa. Yes.
Anamunge ni kizazi kipya Amezaliwa amekuta shughuli zikifanyika usiku, lakini sisi tulikuwa tunafanya mchana. Karibu mwingine.
Asante. Mimi kwa upande huo ninaona ni vema au nadhani ni vizuri zaidi harusi ikafanyika, sherehe za harusi zikafanyika usiku, kwa sababu usiku watu wanakuwa wameshafanya mambo yao mengi mchana ya kijamii, ya familia, na ule wakati wa usiku unakuwa ni utulivu zaidi kwenye sherehe, kwa sababu unakuwa hata mtu umejiachia, yani unakuwa sasa akili iko kwenye sherehe. Kwa hiyo hata uboreshaji wa ile sherehe kwa usiku ni vyema zaidi, kwa sababu mambo mengi mchana unakuwa umeshayafanya. Hata wakati wa kanisani unakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo pale unawaza tu sasa, huu ni wakati wa kula na kunywa na kufurahi. Kwa hiyo zile stress zingine za familia tayari watoto wamewaweka vizuri, shule wameshaenda. Kwa hiyo usiku ni vizuri zaidi kufanya harusi. Wakati wa usiku ni mzuri zaidi.
Lakini kwa nini tunapozungumzia tunakuwa kuna majukumu tunaashumu kwamba ni siku za kazi. Tuna weekend, kwani tusifanye weekend kama ni Jumamosi baada ya kufunga ndoa kanisani, basi tunaenda kama ni nyumbani au ni ukumbini mchana, tunafanya shughuli zetu za sherehe zinakwisha, tunarejea na mambo mengine usiku tutumie katika kulala, tunafanya mambo mengine hapa ndani na usiku. Na tuachie wenye usiku wao ambao ni maharusi wakapumzike, honeymoon tena. Tunatumia muda wao. Huu ni mtazamo wangu lakini. Naona Ana Maria una jambo pale.
Kwa kweli ni kweli, na mimi ningependa niungane na wewe kwa jinsi ambavyo umelisemea. Naungana na wewe kwa sababu gani? Ninatofautiana na wanaosema kwamba ni utamaduni wetu kama Afrika, kwa sababu mimi nimeolewa Uchagani.
Okay.
Uchagani kule ukienda, ndoa ni mchana. Na tunamaliza kama walivyosema, tunawapa muda wao wa honeymoon.
Okay.
Sisi tulioolewa tunaambiwa ile ndoa inakamilishwa na lile tendo ambalo linatakiwa lifanyike ndani ya siku hiyo hiyo.
Tendo pasipokuwa lile tendo hakuna ndoa.
Hakuna ndoa.
Nakumbuka tuliambiwa hiyo kanisani.
Tuliambiwa.
Pasipo lile tendo siku ya ndoa hakuna ndoa. Kwa hiyo
Hakuna ndoa. Kwa hiyo sasa ukifanya usiku jinsi ambavyo sisi tunaona mara nyingi zinaisha saa 6.
Batili.
Saa 6 tayari ni siku nyingine. Kwa hiyo kuna namna hivi kama tunawapunguzia ile uthibitisho wa ile tendo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo niungane na wewe kusema kwamba kama wengine wamefanya, mikoa mingine wamefanya, na wewe umetupa mfano hapo kwenye utangulizi kwamba unaona Kenya wanafanya, hata sisi tunaweza.
Na Kenya bado wanafanya mchana.
Ni kuijengea tu hoja nzuri ambayo kwamba inawezekana. Na hapo hapo mimi nawaza, hii ni sakramenti, si zile sakramenti 7 tunazijua. Kwa nini sakramenti nyingine zote zikiwa zinafanyika, watoto wanaruhusiwa kuona, vijana wanaruhusiwa kushiriki, isipokuwa tu ya ndoa?
Of course.
Yaani ukiangalia upade unafanyika, tunahudhuria kwenye misa zake na sherehe zake. Ukiangalia nyingine, sakramenti ya kipaimara, sakramenti ya zote. Hii kwa nini? Ndio maana unakuta sasa huu mtazamo wangu, hata watoto wanaoingia wengi kwenye ndoa wanakosa kitu cha kuwafundisha hapa mwanzo kutokana na kutokushiriki. Angeambiwa kwamba ndoa ni nzuri, akaona uzuri wa ndoa, anashindwa kuona pale mwanzoni kwa sababu washiriki hawaruhusiwi. Akaona uzuri wake, watu wanavyosherekea, akashiriki na yeye, akasikia vinavyozungumzwa, kwa sababu kama ikiwa ni mchana, lazima tutazungumza vinavyofanana na mchana, ambavyo hata sikio la mtoto linaweza likasikia. Kwa hiyo mimi ninafikiri tunaweza tukajengea hoja kuirudisha, lengo likiwa ni hilo jema tu kwamba na watoto washiriki. Na kwa nini tunasema watoto washiriki? Kwa sababu tunaona sasa hivi watu wanasema nijipatie kimtoto changu single mother tu ndio iliyopo.
Naona kama imekuwa ni fashion sasa yani.
Imekuwa fashion, kitu ambacho kama Wakristo naona sio nzuri sana.
Sisi tunafanya huku shughuli mchana, tumemaliza kufunga ndoa, kuna ka cocktail fulani pale, hata tukodishi viti. Tunafanya tata tumemaliza, mambo yameisha. Sasa kwa nini sisi huko Afrika tunalia kwamba ndo tunajua sana kufanya kazi?
Basi fursa tunaitumia kwamba kipindi hiki cha Nyota ya Mwanamke, sauti yetu leo ni kwamba jamii tuone umuhimu wa kufanya mchana, kwa sababu tumeshasikia mawili matatu hapa. Kuna maadili ambayo yanakiukwa kwa sababu tu ni usiku. Na hata kibiblia wakizungumzia usiku, yani kwenye giza, wanazungumzia vibaya.
Mambo ya gizani.
Mambo ya gizani, mambo ambayo sio mazuri. Turudi mchana. Tukirudi mchana, hata sisi wenyewe itatu shape namna zetu ya kutengeneza hizi sherehe zetu kwa mchana. Inawezekana. Mama yangu hapa amesema hivi, hata sisi wazazi wa zamani tuna kitu cha kuwafundisha. Ina maana kumbe inawezekana utaratibu ulioko sasa hivi wanashindwa kukiweka kutokana na maadili na watu wanaokuja pale. Yaani sherehe za usiku zimekuwa na mambo mengi sana. Usipovaa nguo hizo za usiku wewe unaonekana mshamba.
Kwa hiyo na wengine unakuta hata wanaelekea huko huko kwa sababu ya jamii inawavuta huko, kitu ambacho sio sawa. Kwa sababu gani? Hata Biblia inasema amwangaliaye mwanamke kwa tamaa anazini naye. Zile nguo zetu za usiku zinatamanisha. Haya, mume wa mtu katoka kwenye sakramenti yake safi kabisa, anafika pale umemvalia kile kitu kizuri, na sisi wa Afrika tulivyokuwa na maumbo yetu, na kile kitu umemvalia, anazini na wangapi? Alafu pale baadaye usiku ana shughuli yake ambayo ya kukamilisha ile sakramenti, anaifanyaje wakati tayari ameshaanza? Tunamtendesha dhambi mtu wa watu. Turudi mchana. Jamii inayotusikiliza, inayotutazama, huo ndio ujumbe wetu leo. Turudi mchana, inawezekana. Alafu tunatoka tunakuwa fresh, tunaenda kulala nyumbani fresh. Usiku hata daladala hamna. Bora hata na wenzako mchana, una high heels unatia kwenye kimfuko, unatia zako daladala fresh. Kwa hiyo faida pia za mchana ni nyingi.
Okay, hii ni Nyota ya Mwanamke, mtazamaji, pasina shaka unaweza kuona mambo yanazidi kutaradadi hapa. Tunahimizwa tufanye mambo yetu mchana. Hata Biblia imekataza mambo ya usiku. Ole wao wale wapendao matendo ya giza. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde na kusihi baki nasi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Kujua haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni.
Ipe nafsi yako tumaini. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, pasina shaka tumerejea tena hapa. Ulikuwa unatutazama vyema na kutufuatilia. Waweza pia kufuatilia kipindi hichi kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii kule Instagram kwa kuangalia Nyota ya Mwanamke, ni peji yetu iko pale, au pia kwa kuwasiliana na sisi kupitia nambari ya simu unaiona hapo kwenye runinga yako ya 0742 77 01 01. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi, tutaufanyia kazi vyema na utapata kile ambacho unatamani kukifahamu. Lakini pia kama unaweza kufuatilia page yetu ya YouTube pale, ingia kwa jina la Tumaini_TV pale, tafuta Nyota ya Mwanamke, mambo yatakuwa mazuri. Tunaendelea. Mada yetu ya leo ambayo tuko nayo hapa ni umuhimu gani, kuna umuhimu gani katika kufanya sherehe za harusi usiku na badala yake tungefanya mchana? Je, umuhimu uko wapi? Kuna haja gani ya kufanya haya mambo usiku, mambo ya giza tena badala ya mchana? Tuendelee. Ziko tunaona kuna familia nyingi ama kila mtu ana scenario ambayo amewahi kuishuhudia maybe anapokwenda kwenye harusi usiku, na wengine pia wamewahi kupata hata madhara kupitia hizi shughuli zinazofanyika usiku badala ya mchana. Leteni mikasa basi hapa.
Asante. Mimi ninapenda kutoa neno moja kuhusu harusi wanaofanya usiku. Unakuta bibi harusi ametoka kanisani, yuko vizuri na maadili yake. Wanafika pale ukumbini, ameshatanguliza kitu kidogo kwa sababu ni usiku. Anapiga kwanza kidogo kinywaji au bwana harusi kwa ajili ya kutoa ile aibu. Lakini kanisani alikuwa na utulivu wake bibi harusi aliolelewa nao kwenye mila na desturi yake. Lakini anapofika pale anakuwa tena ule malezi aliyotoka nayo kwa wazazi wake anapotea. Yule bibi harusi anaweza akajiachia kiasi ambacho hadi wazazi wake wanashangaa, au sio mtoto wetu, kwa sababu anajisahau kama alikuwa ana malezi gani. Yaani pale kwanza kitendo cha kuona leo ndio siku yangu na kile kinywaji alichokunywa, basi anacharuka mpaka anasema jamani, huyu bibi harusi atatufaa kweli? Kwa nini amecharuka namna hii?
Kweli.
Lakini wazazi wake hawakumlea vile. Ila pale tu kuna kitu baada ule muda kutoka kanisani kupumzika mahali, tutoe aibu bwana. Anapewa kinywaji ambacho anafika mahali anapoteza ile desturi ya familia. Kwa hiyo Imeleta mara nyingi inaleta tabia ya kuonyesha kwamba bibi harusi mbona hana tabia nzuri. Kumbe kile kitu alichofanya kwa muda aliopewa ule kimeharibu kabisa desturi ya familia. Kwa hiyo mimi nadhani upande wa kuja kufanya harusi usiku, bibi harusi anapata muda mwingi wa kuja kujiandaa kwenye gari ya kwamba toa aibu bwana, toa aibu bwana. Ile inakuja kumfanya bibi harusi kwanza, inamtoa kwenye mudi ya kumfanya mtoto mwenye malezi mazuri anayeingia kwenye familia fulani anatakiwa apokelewa akiwa na unyenyekevu fulani. Lakini mwingine hadi shela anatupa, anaanza kucheza tofauti kabisa na maadili yanayotakiwa katika familia yake.
Midadi inapanda.
Kwa hiyo kinywaji kile kwenye upande wa bwana harusi na bibi harusi wakati wa kuingia ukumbini, nadhani huwa kinapatikana sana kwa sababu wanakuwa na muda mwingi wa kuandaa, na mwisho wa siku unakuta yule bibi harusi, hata midomo ya watu waliokuwa wamehudhuria kwenye harusi wanatamka kabisa, huyu bibi harusi hajatulia huyu, na huwa inaenda kufanya kile kilichotamkwa. Harusi nyingi zinateketea kwa kukosa utulivu. Wanapofika ndani, hata mmoja anasema bwana wewe, ndio sababu hata kwenye harusi ilionekana kwamba hujatulia. Kwa hiyo shetani anachukua ile ile nafasi, hajatulia, harusi zinakuwa ni za mkataba kama Ulaya.
Ndoa za mikataba.
Nimewahi kuhudhuria sherehe. Sasa mimi nitaongelea kwa wageni waalikwa. Sherehe ya usiku. Wageni waalikwa wamekuja, si usiku. Si tumesema mambo ya usiku ni ya giza giza.
Mambo ya gizani.
Ehe. Sasa mtu kaja na mke, anamuita mke sio wa kwake. Tunamuita mchepuko. Si usiku hamna wanaoona. Wengine si wamelala. Kwa hiyo kaja naye huku. Sasa wamekuja na kwenye sherehe tunaweka zetu vile kamnyweso.
Kamnyweso.
Kakawekwa hapo, nakwambia mambo yamechanganya. Sasa huyo kamuona huyu mwanaume, sijui walisalimiana, sijui waliongea, yani kama vile akaona kama kuna mahusiano mengine, na yeye mwenyewe ni mchepuko hapo. Sisi kaanza kupigana hapo. Yaani wakaanza kupigana hapo, nimeshuhudia kabisa kwenye sherehe wanapigana mpaka wale wengine sisi tukasizi kwa dakika fulani tukaanza kuangalia. Wamepigana ikabidi watolewe aibu. Lakini chanzo chote ni nini? Kuibiana huku, yani kila mtu amepata mwanya wa kuweza kuiba na kuleta kile cha wizi. Basi ana uhakika wengine wamelala ya usiku, mambo ya giza giza ikafanyika hivyo.
Mambo ya usiku.
Sasa kitu cha namna hii kinatia najisi hata hiyo harusi yenyewe.
Kabisa.
Anawafanya wenzao wanaenda kwenye sakramenti yao vibaya. Wanaweka msingi mbaya kwamba huku kulikuwa kuna ngumi, watu walipigana, wakati mfano ingekuwa mchana, hayo mambo yasingewezekana. Mambo ya mabaya ni ya gizani, mchana ina maana kungekuwa na vitu ambavyo vinafaa kuonekana na vinafaa kufanyika mbele ya jamii, ambayo ingemsaidia watu wangeweza kufanya vitu vizuri pale kwenye sherehe, lakini ikaharibu, ikanajisi harusi ya watu. Kwa hiyo mimi bado ninaona iko haja, kama wengine wameweza, iko haja ya kuhakikisha kwamba tunarudi mchana. Tunarudi mchana, wengine waone, hasa hawa vijana wetu, hizi single mother hizi sio nzuri sana, japokuwa tunaona kwamba imekuwa ndio fashion sasa hivi, lakini sio kila fashion inatufaa. Sisi ni Wakristo, turudi kwenye misingi yetu. Wanasemaga biashara ni matangazo. Ukitaka biashara yako watu waithamini, watu waifuate, si unaitangaza? Na sakramenti zote hizo ndo nachukulia huko huko. Yaani unataka kitoto chako kidogo kije kuwa pilot, tuambiane ukweli, unakifanyaje? So unakipeleka kukionyesha ndege ndege, sijui nini, tangia kikiwepo kidogo kidogo kinaanza kupendezwa na hiyo sasa, ili afike kule.
Ndege ndege, mazingira ya airport, airport.
Sasa kwa nini si ndoa? Ina maana hatutaki watoto wetu waweze kupenda ndoa? Si ndio hicho tunachokifanya na ndicho hicho tunakiona kwenye jamii. Sasa hivi watu wanaona, bwana nipate zangu kitoto. Tena mwingine anakuambia kabisa anapanga, mimi mtoto wangu nataka awe half caste. Kwa hiyo nipate kibabu, hata kibabu cha kizungu. Nipate tu nipate mtoto.
Uweze kupata.
Hivyo anakuambia kabisa, lakini hajali kwamba mtoto mzuri mwenye mienendo vizuri ambaye atatengeneza jamii nzuri anapatikana katika ndoa, yeye hakumbuki hilo. Yeye anataka tu awe na kitoto chake. Wengine mbona wanatoboa, mimi mambo ya ndoa ndoa mimi sitaki. Kwake yeye ndoa ni kama kujibana, ndoa ni kama unakosa uhuru wako, kitu ambacho si kweli. Lakini huyu mtoto kama ambavyo tunavyomwandaa pilot, Tungemwandaa kwa kumuonyesha, kwa kumchukua kwenye masherehe, na yeye ajionee, asikie mazuri ya kwenye masherehe, aone mazuri ya yale ya bi harusi na bwana harusi. Nina uhakika kabisa kanakuwa na kenyewe kanasema kabisa, na mimi nikiwa mkubwa nitakuwa na ndoa nzuri, nitakuwa mama mzuri. Si kitu kizuri iko kama Wakristo. Amen.
Apataye mke apata
Kitu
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 chema.
chema.
chema. Unaonaje sasa mtoto wako naye anataka kuona mambo ya vitu vyema vinapatikana wapi?
Mchana.
Mchana. Ni kweli kabisa, shughuli zikirudi mchana zitabadili mambo mengi sana. Kwa sababu ukichukulia kama zoezi zima linalofanyika usiku, unakuta mtu anatoka kwenye sherehe usiku, na usiku akiwepo kwenye sherehe, yani kama mitungi anaipiga kweli kweli, sababu anajua hata anavyorudi nyumbani, anajua kabisa anavyorudi nyumbani no traffic no what.
Kukamia.
Kwa hiyo najua nikitoka hapa mpaka nyumbani naendesha mimi ninavyotaka. Na mwisho wa siku yanakuja kutokea matatizo mengi sana barabarani. Umetoka mtu kwenye harusi vizuri, lakini kitendo cha kutoka kwenye harusi mpaka kufika nyumbani hapa katikati, kuna vitu vingi sana vinavyoweza kutokea. Lakini ingekuwa iko mchana, ina maana mtu anakunywa kwa star. Anajua nikirudi hii barabara hii Morogoro ina traffic wingi sana nitakamatwa. Lakini usiku anajua nitapita kokote kokote sitakutwa. Lakini mwisho wa siku anaweza asifike nyumbani salama. Wangapi tumesikia wametoka kwenye sherehe hawajafika nyumbani. Kapata ajali sehemu, kapata hivi. Kwa hiyo nadhani ikirudi mchana kunakuwa kuna discipline fulani ambayo tunaifanya hasa kwenye hivi vya bure hivi. Maana ukishasikia weka tatu hizo tunajua zote za kwangu, basi zote lazima ziishe.
Kata mti panda mti.
Kata mti panda mti. Yes, wajira. Kwa hiyo unakuta yani ile itatufanya pia hata tukienda kwenye masherehe tuwe tuna kiasi. Hata kama pombe zipo basi unakunywa kiasi, unajua nikitoka hapa mpaka nifike nyumbani bado ni mapema, ni lazima nifike nikiwa salama.
Jicontrol.
Kwa hiyo kuna maadili fulani ambayo yatarudi sawa, pamoja na usalama wetu wa kutumia vyombo vya moto utakuwa uko sawa.
Na watachipukizi ziko hapa. Tujuze. Unatamani ipi kwanza?
Oh.
Tuanze na wewe kwa sababu bado hujaingia.
Ni kweli bado sijaingia.
Wewe unatamani ipi kwanza? Labda sio tunakufunga funga tunakunyima raha. Na wewe mwenzetu unatamani labda ya saa 8 usiku kabisa, sio ya saa 12 tulizoea, unataka ya saa 8.
Mambo ya giza giza.
Hapana. Mimi nilikuwa mambo napenda nirudi tu zile za zamani ambazo ni za mchana, kwa sababu tukiangalia hata hizi za usiku kweli sawa watu wanafanya sherehe, lakini kuna madhara huwa yanatokea. Wale wageni waalikwa wale, unakuta mtu anakunywa, si anajua kabisa kwamba nishachanga hivyo, hela yangu naitendea haki.
Nakunywa laki mbili yangu mpaka iishe.
Nilichanga mwenyewe kwa nguvu zangu naitendea haki. Anakunywa mpaka hivyo. Kwanza anafanya vituko pale kwenye sherehe, cha kwanza atajirusha, atafanya vituko. Na siku hizi na unajua sasa hivi kamera ni nyingi.
Baba yako yuko mbele mbele stejini.
Anaacha yule mtu, anaacha kuchukua maharusi, ana concentrate na huyu mwenye vituko vyake. Tayari kwanza kashachafuliwa mwenye shughuli yake, kashachafuliwa shughuli yake. Muda wa kuondoka ndio hivyo tena. Kuna wengine ukuta anafanyiwa vituko, labda anabakwa, sikalewa, hawezi ajizuii kwa chochote hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri tu ni bora sherehe zirudi kama mwanzoni tu, zile za mchana, zinaepusha vitu vingi.
Paramia mke wa mtu, mume wa mtu.
Kuna vitu vingi huwa vinaepushwa hapo mchana. Usiku sijaona kama inapendeza.
Mara wengine wanachukua na lifti warudi nyumbani. Wanajua wanakoenda.
Tatizo.
Nakuta muda wa watu unachukua muda wa watu wa kwenda honeymoon. Tumeambia mimi kwa kweli najaribu concentrate bwana, naambia ndoa ni ile tendo, si ndio? Lazima sikio lifanyike. Kweli kuna dada ameongea hapa, mjumbe mmoja ameongea.
Ndio.
Ishapita saa 6. Sasa kwa maana yake inakuwa ndoa batili eh?
Tatizo.
Ni siku ya pili.
Najaribu kufikiria eh. Tena wengine wakifunga harusi baada ya pale baada ya kufunga ndoa na kuja ukumbini, baada ya sherehe za ukumbini wanaenda nini club kabisa.
Sasa
Mimi nimewahi kushuhudia bibi harusi na shela lake kaja club.
Ndio.
Yaani kweli. Na mimi nimepita kwenye ujana na nini, tukienda kuserebuka si nashangaa bibi harusi kaja ametinga na bwana harusi ana suti yake, bibi harusi amevaa na shela kabisa.
Ni kweli.
Najua mimi kidogo nikaona hii inakuwaje tena?
mbaya.
Mbaya.
Najaribu kuangalia na muda, labda mimi nimechelewa.
Anaenda vibaya,
Nakuta muda ni mbovu, lakini bibi harusi kaja kavaa shela lake kabisa yuko pale. Kwa hiyo naona kama haijakaa vizuri sana.
hajakaa vizuri.
Tunafanyaje sasa kuweza kuhakikisha haya yote yanaweza kurudi katika mstari wa zile mila na desturi zetu tulizozaliwa nazo, tulizokuzwa nazo? Tunafanyaje sasa kwa pamoja?
Mimi nadhani kikubwa tunachotakiwa kufanya kama sisi tunataka maharusi, watoto wanavyokuwa, unategemea upate wajukuu na unategemea upate watu waliokuwa bora. Kikubwa cha kufanya sasa ni kufanya tu mabadiliko kwa kuwaelimisha watoto wetu. Kwanza tujaribu kuwatangulizia kwamba kuna Mungu. Wakati unataka kufunga harusi kuna Mungu. Hebu ukifanya haya mambo ikiwa ni mchana, wakati Mungu anaona, hata mambo yako yatakwenda vizuri, kwa sababu unafanya mchana, hata wale maharusi watakuwa imara kwa Kugundua ya kwamba uimara wa harusi yangu nilifanya mchana na watu wananiona. Kwa hiyo Mungu naye atatetea kile kitendo cha wale maharusi kuheshimu kila kitu, tofauti na usiku wa manane. Mchana angalau mpaka saa 12:30 watu watabadilika kwa kugundua kwamba mzazi alivyosema kuna Mungu zaidi ya hii harusi, kuna Mungu tunatakiwa tumtangulize mbele. Hata mtoto, kwa sababu tunaambiwa wazazi siku zote tunapomtanguliza mtoto kumjenga katika ufahamu wake, tunamwambia kuna Mungu zaidi. Mungu anafanya kazi gani? Wakati wewe unajua kabisa umezaliwa, umelelewa, umekuwa na sasa unatakiwa ukajenge jamii yako. Unatakiwa ufanye nini? Mtangulize Mungu mbele. Kwa hiyo hata habari za usiku, sherehe za usiku, vinywaji vya usiku vinafaa kunywa mchana.
Kwa kiasi, kila kitu kwa kiasi.
Unapaswa kufanya hiki kitu pakiwa na mchana, kwa sababu hiki kitu ni jambo la kumpendeza Mungu. Mbona graduation wanafanya mchana? Na mtu anavaa shela, na kama ni mchumba wake anakuja pale anamvalisha, anampa zawadi. Ni kwa sababu ni mchana. Haoni aibu, kwa sababu anajua baada ya graduation kuna kuolewa. Kwa hiyo kuolewa anajua ni gizani, lakini graduation ni mchana. Kwa hiyo sisi wenyewe wazazi na walezi tuna uwezo kabisa kubadilisha watoto wetu ya kwamba harusi ya mchana ni nzuri kuliko usiku, kwa sababu Mungu pia anapenda mwanga, hapendi usiku. Hapendi vitu vizuri kwenye giza.
Vitu vizuri wote ni vya mchana.
Tunavitambuaje?
Kwa hiyo Mungu atatenda tu na mambo yatabadilika, na tutatengeneza ndoa ambazo si za mkataba, wala ndoa ambazo mtu anapomuoa mwenzake anajua kabisa huyu ni mfano wa Mungu, napaswa kumheshimu. Lakini huku tulipo bado ndoa tunafunga, mapadri wachungaji wanafanya kazi, lakini muda mfupi sana inaonekana wewe wa nini na wewe hufai. Kile kilichofanya mwanandoa afuate ndoa kinapotea. Yaani inawezekana msichana anatamani alichokiona tu kwa mwanandoa wa kiume, lakini na msichana naye kuna alichokiona aidha urefu, lakini akishafika kwenye ndoa ile ikishakuwa ndio ule usiku wa manane, wamemaliza pale, ndoa inachukua muda mfupi sana.
Kapenda urefu, siku tuvunjika miguu, fupi kwenye mfupi.
Kwa hiyo wazazi wanapata changamoto kubwa kufanya ile harusi ya watoto wao iwe harusi ya kudumu. Inakuwa ni ndoa ambayo mzazi hawezi kuingilia kati wala mambo yanaharibika kabisa. Kwa hiyo mchana ni mzuri kuliko usiku.
Amen Rose amemaliza kila kitu na mimi naona imetosha sana, japokuwa tulikuwa tunataka ingekuwa kubwa sana, lakini muda umekataa, tunafanyaje? Amen, Amen Rose. Naam, namna hiyo mtazamaji, kwa siku ya leo Nyota ya Mwanamke tumeweza kupata vitu vizuri sana. Basi na shaka nao umejifunza kitu au umeona kitu, kuna kitu kidogo umeweza kupata, lakini unatamani iwe, unafanyaje? Waweza kushare na sisi, wewe watamani nini kifanyike? Mimi nawashukuru sana kina mama wazuri na WAWATA Chipukizi kwa pawini mdada fulani hivi amazing, dada mzuri. Niko na mama wazuri na dada wazuri.
Amina.
Okay, nawashukuru sana kwa muda wenu.
Asante.
Asante.
Salamu zangu huko mwendako.
Asante.
Tunashukuru.
Aya, zitafika.
Zitafika. Mm.
Aya. Insha Allah tunasema kule Warabuni.
Amina.
Naam, namna hiyo kwa siku ya leo tunahitimisha Nyota ya Mwanamke, lakini pia kumalizika kwa kipindi hichi ndio maandalizi tena ya kipindi kijacho. Endelea kubaki na sisi, tufuatilie kupitia mitandao yote ya kijamii ya YouTube pale na Instagram kule. Tunakupenda, tunakuthamini pia. Kwa leo inatosha. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman for Grace, nilikuwa hapa. Till next time, bye bye kwa sasa.
Bye.
Asante.
Bye.
Bye.
Tushikamane mikono,